Francis Mtalaki anaarifu kutoka Mombasa.
So this guy aliamua kupiga sherehe nyingi, akaniambia turauke twende zetu tukafunge gari zake. Tufika maji ya chumvi, ndio ajali ya kwanza yangu kujua kumbe kuna ajali, kwa sababu nilivuta kiti nikalala, na yeye kumbe ni master wa high speed. Nikifungua macho yuko 180, black spot, semi trailer ina save mafuta, imeweka free, inakuja Mombasa. Nilijua ajali huwa ni 1 second, ni millisecond.
Ni simulizi ya mmoja ya waliohusika katika ajali barabarani mwaka huu, simulizi ambayo inatoa taswira ya utepetevu barabarani. Halmashauri ya uchukuzi NTSA imetaka madereva kuwa waangalifu hasa msimu huu wa Disemba.
So wakati tunaikimbia ile semi trailer tutoke nje, naye akapiga hesabu kama yetu atupishe. Nikaona hapa tunaenda, nikamzuia yule jamaa mskani. Niko na scars mkononi, niko na scar hapa, nina polio, kavunja huu mguu. Huu mguu niling'ang'ana kuvunja dashboard ndio niutoe. Nafikiria na gari inatoa moshi, leo nitazikwa. Nimeganda. Nilijua nina nguvu, nikajitoa, nikang'ang'ana kufika Mombasa, nikachukuliwa, nikatibiwa.
Intelligent traffic enforcement items that we are going to use to monitor speed and just ensure that people drive as required by the law.
Serikali ilipitisha pia, bwana minister, mwezi wa 4 ya kwamba tuwe na mipangilio kamili kuhusu sekta ya tukutuku. I'm here to apologize. The most notorious transport we have now in Mombasa ni tukutuku.
Tumeweza kuhakikisha kuwa tumezingatia watavuka vipi barabara. Tumezingatia kuwa building zile zetu zenye tuko nazo kama county watazi access vipi. Ni kazi bado inaendelea, hatuwezi kusema tuko pale tunafaa kukua.
Using Alcobro and speed gun. We have started and just want to request, because we are now working together to ensure that we reduce crime, isn't it? So when your friend, relative is arrested because of speeding or arrested because of he was drunken, please don't request any assistance from the police.
Wakiongea wakati wa uzinduzi wa kampeni ya kutoa hamasisho mjini Mombasa, wadau katika sekta hii wamesema zaidi ya watu 4,000 wamefariki mwaka huu, ongezeko ambalo wametaka kudhibitiwa.
Measure need to be taken to reduce vehicle speed in order to improve safety for all road users. Data show that in Mombasa, pedestrians are the majority victims and children. Well, on highway, cars passengers are most likely to be killed in a crash.
Introduce various speed cameras on our roads just to monitor speed so that we use technology like the developed nations to monitor speed and take action on offenders.
NTSA, serikali ya kaunti ya Mombasa pamoja na maafisa wa polisi wameonya madereva kuwa sheria itachukua mkondo na kuwa operesheni zitakuwa zikiendelea katika barabara kuu nchini. Francis Mtalaki, Ringa Citizen, Mombasa.
Huku dunia inapoendelea kuadhimisha siku ya mataifa ya haki za binadamu.